Bwana, wakati Simba ikiwa inaendelea kujiboresha katika maeneo mbalimbali kwa vikao ambavyo vinaendelea ndani ya kikosi cha Simba, na ripoti ya mwalimu ambayo imewasilishwa ni kwamba wao wanatamani kuboresha zaidi timu yao kuelekea msimu mpya wa 2025-26. Na taarifa ambazo tunazo kwenye meza yetu ni kwamba Simba wao wanahusishwa na mchezaji kutokea ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs pale Afrika Kusini, mchezaji ambaye amekuwa kwenye ubora kwa kiasi fulani, lakini sio kwa matarajio kama ambavyo wana Kaizer Chiefs walikuwa wanamhitaji kwa msimu ambao umemalizika wa 24-25. Sio kwa mara ya kwanza Simba kuhusishwa na mchezaji huyu, sio mara ya kwanza Simba kuwaona wakiwa wako kwenye rada za kumtafuta mchezaji huyu. Kila msimu tumekuwa tukiona taarifa. Sasa ni kwamba Simba imeanza mchakato, au chanzo chetu cha kuaminika kutoka ndani kinasema bwana Simba wameanza mchakato wa kufanya usajili wa mchezaji Makabi Lilepo kutokea pale Afrika Kusini, ambaye ni raia wa DR Congo. Na chanzo chetu kutoka ndani kwa Simba kinasema kuwa muda wowote kuanzia sasa uongozi huo kumalizana na Lilepo huko Afrika ya Kusini na kutambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha Simba. Sasa kwa upande wa meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Ahmed Ali amesema mpango wetu msimu ujao ni kuhakikisha wanafanya usajili wa watu sahihi. Hivyo sasa wanafanya kila namna ya kuangalia mchezaji bora na mwenye uongozi, mwenye uwezo katika klabu zote zilizoshiriki michuano ya kimataifa na nyingine ambazo hazijapata nafasi ya kushiriki, basi wao watakwenda kuingia na kutafuta mchezaji bora ambaye wanamhitaji. Hivyo kwa sasa sina taarifa ya mchezaji gani atakuwa nasi msimu ujao. Zaidi tunapeana majukumu ya kuhakikisha kila mchezaji mzuri Afrika tunayemtaka basi tunahakikisha tunamsajili. Hayo ni maneno ya Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba, baada ya kuwa anazungumza kuelekea na usajili ambao Simba wanaufanya kwa msimu unaofuata, na baadhi ya wachezaji wengi wamekuwa wakihusishwa nayo. Sasa hivi hawa wachezaji mmekuwa mkihusishwa nao, kila mmoja mnaweza mkampata kutokana na ubora ambao watakuwa nao, lakini swali lake akajibu hivyo, hana hakika na wachezaji ambao wanahusishwa, lakini ripoti ya mwalimu ndiyo ambayo itatoa namna ya wachezaji hao watapatikana na jinsi ya kuwatumia katika msimu unaofuata. Ni kweli klabu itahusishwa na kila mchezaji, lakini haitafanikiwa kusajili kila mchezaji ambaye inamhitaji kwenye timu. Kuna wachezaji ofa nyingine watakazokuwa wanazihitaji pengine zikawa kubwa zaidi kuliko ambazo wao watapeleka kwenye club, kwenye management ya mchezaji ambayo inamsimamia. Lakini ili ufikie malengo makubwa lazima uwe na wachezaji wakubwa ambao wana maamuzi ambayo yanaleta matokeo mazuri. Na mimi hilo kwa Simba naliona kwa msimu unaofuata. Kwa msimu uliopita hawakuwa na wachezaji wenye maamuzi makubwa, lakini walibaki wakistaajabu kwa namna ambavyo wamekuwa na matokeo ambayo sio mazuri. Kwanza, mafanikio makubwa ni kufika hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini tunategemea kuwaona wakiwa wanafika kwenye level kubwa barani Afrika kwa hatua kubwa kama ambayo walifika kwa msimu uliopita. Kwa nini? Kwa namna ambavyo walitengeneza timu yao, kwa namna ambavyo timu zao zimekuwa katika ubora ambao unahitajika kwa siku zote. Na mimi naamini hili kwa sababu gani? Simba wana uwezo huo wakiingia sokoni na kutafuta wachezaji ambao wanawahitaji kwa msimu unaofuata. Ukimwangalia Makabi Lilepo akiwa na Kaizer Chiefs ya pale Afrika Kusini, kwenye upande wa kitakwimu amecheza michezo 15, amefunga magoli 5 kwa msimu mzima. Hiyo ni PSL ya pale Afrika Kusini. Maana yake msimu mzima huu ambao amecheza pale Afrika Kusini hakuwa kwenye standard ile, mimi naweza nikasema hivyo, bora. Lakini ni mchezaji ambaye unaweza ukasema atakuwa anatengeneza pacha nzuri, anaweza akatengeneza pacha nzuri na mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Denis na namna ambavyo mwalimu atakuwa anamtumia. Kwa hiyo mimi napenda kuamini kwamba Simba wako sahihi kwenye kila mchezaji ambaye anahusishwa, na hizi ni taarifa tu huwa tunapewa na watu ambao wanatokea ndani, lakini vipi hawa wachezaji wataleta impact kwenye timu ni kitu ambacho tutakuwa tunasubiria kwa msimu unaofuata 25 26, ni kipi ambacho watakuwa wanatuletea kwa msimu huo na kama watafanikisha hizi sajili. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo sisi tutakuwa tunakuwekea hapa Mafie TV.